Nane oye! Naomba tupunge mikono, mikono, vibendera vyetu juu, vibendera juu, vibendera juu, vibendera juu. Naomba tupunge vibendera vyetu. Peperusha, peperusha, peperusha. Anasimamia kule waziri mwenye dhamana. Naomba mbaki huko, Mbaki huko. Naomba mbaki huko. Asante brass band. Asante Maabara Kuu ya Kilimo. Pasipo kupoteza muda, Waziri wa Kilimo akukaribishe rasmi na baadaye aweze kumkaribisha mkurugenzi mkuu wa TARI kwa maelezo ya kitaalamu. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais, shikamoo. Karibu sana kwenye National Laboratory Center. Utakumbuka mwaka jana wakati wa Nane Nane wewe uliweka jiwe la msingi hapa. Huu ni sehemu ya mradi ambao ulitusaidia kupata fedha kutoka African Development Bank, na mradi huu ni jengo hili ambalo leo umefika. Jingine ni ile Center of Excellence ambayo ratiba haijaruhusu, inshallah any time limeshakamilika. Pale wilaya ya Kongwa, barabarani, ambapo ndio yatakuwa makao makuu ya NFRA. Kwa hiyo NFRA watahama kutoka Dodoma mjini, watakuwa pale. Kuna kila kitu, silos, maghala, na kuna incubation center kubwa, na kuna soko la kisasa liko pale. Hapa ni maabara. Kama unakumbuka mwaka jana uliweka jiwe la msingi, tukakwambia kama nchi hapa ndio itakuwa referral center ya maabara zote za nchi yetu. Zimo jumla ya maabara 15 ambazo zimo ndani, utapita utaenda kuziona ambazo zimeshakamilika. Jengo limeshakamilika na sasa hivi TANPAC ambao ndio walikuwa na usimamia mradi wameshamaliza jukumu lao almost. Maana yake hapa watawakabidhi TARI ukiridhia kwa maelekezo kwamba makao makuu ya TARI sasa yatakuwa hapa badala ya kutafuta eneo jingine kuingia gharama ya kujenga jengo jipya kwa ajili ya makao makuu ya TARI. Humu ndani kutakuwa kuna maabara 15 za aina tofauti tofauti, na sisi kama wizara tumeshaingia makubaliano na Sokoine University kwa ajili ya kushirikiana, lakini vile vile tume Nelson Mandela nao tuna mahusiano nao. Kwa hiyo in brief, labda nikupe nimruhusu tu mtaalamu aliyesimamia mradi aweze kukupitisha mpaka hapa tulipofika sasa hivi.
Kwenye eneo hili kuna eneo ambalo tunaweza tukajenga jengo lipo.
Yes, tumeomba kuna kiwanja, tumeomba viwanja vitatu vinavyotuzunguka hapa tayari. Nia yetu ni mbili. Kwanza administratively ndani kuna ofisi za kila kitu administrative ndani ya hili jengo, lakini tumeomba extension ya viwanja viwili kwa ajili ya mambo mawili. Moja kwa ajili ya housing za staff ambapo tutajenga nyumba za watumishi watakaa hapa hapa, lakini vile vile tunachukua eneo jingine kwa sababu humu ndani kuna maabara. Sasa hizi maabara zinahitaji nje maeneo ya hardening, maeneo ya kuweka tissue culture, maeneo ya namna hiyo. Kwa hiyo tumeomba kiwanja kile ambacho ukipita utaona upande wa mlimani kule, na tumeomba kile kiwanja kingine cha upande wa nyuma. Kimoja tumeshapata, kingine bado tupo kwenye mchakato. Kwa hiyo tutavipata hivi viwanja vyote ambavyo vinatuzunguka hapa kwa ajili ya kuendelea na hiyo process.
Sasa while hili jengo litaanza kazi, kuna maabara 15 ndani na TARI wana research lakini wana administration. Sasa nataka administration isiingie humu ndani, lakini wale wa research na maabara na nini liwe specifically kwa maabara. Kama kuna eneo nitafute fedha TARI wajenge administration block yao.
Sawa, haina shida.
Maabara isiingiane na administration, na kwa sababu maabara TARI wanaweza kutumia maeneo mengine ya kilimo wanaweza kutumia, so TARI wakiwemo ndani humu kidogo ita limit, lakini wakishirikiana technical, hizi ndio maabara kubwa kabisa za Tanzania.
Sawa sawa, hamna shida.
Nadhani TARI nitafute pesa haraka tuwajengee administration block.
Nashukuru, hamna shida, hamna shida Mheshimiwa Rais, we can take that challenge.
Yeah.
Tunaweza ukituidhinishia tunaweza tukatumia fedha za Agricultural Development Fund.
Yes.
Hatuwezi kukosa 2 billion, 3 billion ya kujenga jengo pembeni.
Yes, tukawajengea haraka haraka ili Ile administration ikae pale karibu na nyumba zao, na huku iwe typically maabara.
Kwa hiyo haraka haraka Sawa. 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 Lakini maabara zitakuwa chini ya TARI. Yes.
Hivyo kwa sababu wao ndio research.
Was research.
Yes.
Sawa. Asante.
Mheshimiwa Rais, karibu sana. Mimi naitwa Clevin Josephat, ni mratibu wa mradi wa kudhibiti sumukuvu nchini, ambao kupitia mradi huo tumeweza kujenga maabara hii, lakini tumejenga maabara nyingine Kibaha na tumejenga Post Harvest Center of Excellence pale Mtanana, lakini mwaka juzi ulituzindulia mradi wa kuwapa vijana vifaa vya kuchomelea kule Mbeya, vijana 420, lakini pia tumefanya na mambo mengine mengine kwa ajili ya kuimarisha taasisi. Sasa huu mradi tulianza kujenga miaka miwili iliyopita na mpaka sasa umekamilika. Ulidesainiwa na kampuni ya ndani ambayo inaitwa K&M Architect na ujenzi umefanywa na kampuni ya Ainan International. Mradi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, maabara hii ni maabara ya kisasa ambayo tumeijenga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inafanya analysis zote kwenye agriculture sector kuanzia kwenye udongo mpaka kwenye chakula. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa fedha ulizotoa na tumeweza kukamilisha ujenzi huu. Sasa hizi ni hatua mbalimbali za ujenzi. Tulianzia kwenye kudesign. Hapa ilikuwa ni pori, hapakuwepo kitu chochote. Kwa hiyo tulianza kwa kudesign, tukaanza ujenzi kama unavyoona, na tumejenga kwa kutumia standard, kufuata standard zote za kimataifa. Kwa sababu maabara tunataka iwe accredited. Kwa hiyo tumefuata standard zote, hata designing zote tumefuata standard za kimataifa. Kwa hiyo tumeendelea na ujenzi. Mwaka jana wakati unaweka jiwe la msingi, ujenzi ulikuwa kwenye hatua hii, na hapa ni wakati tunaweka jiwe la msingi, na hivi tunavyoongea sasa ujenzi umekamilika na uko katika hatua hii kama inavyoonekana. Kwa hiyo tunashukuru sana, na sasa jengo liko tayari kwa ajili ya kutumika na maabara zimeshaanza kufanya kazi humu ndani. Kwa hiyo tunakushukuru sana unapokuja leo kwa ajili ya kutuzindulia maabara hii. Asante sana. Labda nimkaribishe mkurugenzi wa TARI aweze kueleza yatakayokuwa yanafanyika.
Mheshimiwa Rais, tunashukuru. Kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, maabara hii ni maabara kuu ya taifa. Kwa hiyo hii itakuwa ndio referral lab ambapo katika utafiti na katika tunafanya uchunguzi katika mnyororo mzima wa thamani wa mazao. Kwa lengo kuu ni kwamba tuhakikishe tunakuwa na maabara ambayo tutatuwezesha kutoa changamoto zote za wakulima. Kwanza tutakuwa na maabara ya kwa ajili ya mimea, uchunguzi wa mimea, uchunguzi wa magonjwa, uchunguzi wa wadudu, na pia tuna maabara ya uchunguzi wa udongo. Lakini pia utakumbuka tunakuwa na changamoto ya sumukuvu, tutakuwa na maabara kwa ajili ya uchunguzi wa sumukuvu. Tutakuwa na maabara ya tishukacha maalum kwa ajili ya kuzalisha miche ambayo haina magonjwa. Na kimsingi katika maabara tutakapokukaribisha kutembelea, tuna jengo la chini ambalo lenyewe ni maalum kwa ajili ya ubora wa mbegu. Lakini pia tuna jengo ambalo liko maalum kwa ajili ya udongo, kuangalia utafiti, uchunguzi wa udongo. Lakini pia tunaangalia pale kwa ajili ya microbiolojia, maana yake kwa ajili ya kuangalia vimelea. Na pia tuna maabara kwa ajili ya kuangalia kemikali. Tunapotumia madawa katika mashamba tunahitaji tujue, je, ni kiasi gani kinabaki kwenye mimea na kiasi gani pia kinabaki kwenye udongo. Lakini tuna maabara nyingine katika ghorofa ya tatu, hatutapata nafasi ya kufika, lakini kule tuna eneo maalum kwa ajili ya kanzidata za nasaba za mimea yetu yote. Tumekuwa tukipeleka kanzidata zetu nchi za nje. Kwa hiyo kuanzia sasa tutakuwa tunazihifadhi hapa hapa, hapo ndio tutakuwa. Lakini kama nilivyosema, tunaelewa la sumukuvu, tuna maabara maalum kwa ajili ya hiyo. Lakini kwa vile pia tunazalisha mazao ambayo ni chakula, tuna maabara maalum kwa ajili ya chakula, ili kusudi tunapotoa mazao tuweze kujua katika hili zao hiki chakula Kuna nini kule ndani. Kwa hiyo tutakuwa na maabara ambayo itakuwepo pale. Lakini pia tutakuomba tukukaribishe kuona katika mojawapo ya hizi ambayo ni maabara maalumu kwa uchunguzi wa vimelea vya magonjwa ya mazao na pia ubora wa mbegu. Kwa kule ndani wataalamu watakupitisha. Lakini tukuahidi TARI tutafanya kazi na wenzetu kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, vyuo vyote vikuu vya nchi yetu, lakini taasisi za udhibiti wa ubora, lakini pia ZALIRI kufanya nao kazi, nao watakuwa wanatumia maabara hii. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante, nakushukuru Dr. Bwana. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima tunaomba ukatufungulie maabara kuu ya kilimo eneo hili la Mtumba jijini Dodoma. Naomba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mkuu wa Mkoa, Mwenyekiti wa CCM, Katibu Mkuu, Mwenyekiti wa Bodi, Mkurugenzi Mkuu. Naomba Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa upande huu, mwenyekiti wa bodi, naomba tuende kwenye mwenyekiti wa CCM wa mkoa, DG, mwakilishi wa AFDB, mwakilishi wa AFDB. Yeah. Mheshimiwa Rais, nitaomba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe akuongoze kusogeza kitambaa kulia na kushoto, ikiwa ni tukio la uzinduzi rasmi. Naomba tupige makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Asante. Maabara Kuu ya Kilimo imezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 8 Agosti 2025. Makofi mengi tena. Asante. Mheshimiwa Rais, naomba ubaki na Mheshimiwa Waziri kwa picha nzuri kabisa. Mheshimiwa Waziri, yes. Naomba. Yeah. Alafu nitakuomba mwakilishi wa AFDB ujiandae. Asante, naomba mwakilishi wa AFDB. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru. Asante. Asante. Mheshimiwa Rais, baada ya uzinduzi tunaomba tuelekee kwenye eneo la utepe, tukate utepe rasmi ili naomba wale walioko kwenye jiwe ndio ambao watasimama kwenye eneo la utepe. Wale ambao walikuwepo kwenye eneo la jiwe, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwenyekiti wa Bodi, Mwenyekiti wa CCM wa Mkoa, mwakilishi wa AFDB, Mkurugenzi Mkuu. Naomba mwakilishi wa AFDB twende upande wa pili, mwakilishi twende upande wa pili, tunayo nafasi ya kutosha. Mkurugenzi Mkuu wa TARI amefika. Mratibu wa mradi tafadhali, naomba mratibu wa mradi twende upande wa pili, upande wa pili kule, upande wa pili. Naomba tusogee kidogo, tutoe nafasi, tusogee kidogo, tusogee kidogo nyuma. Asante. Mheshimiwa Rais, nitaanza na 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Maabara Kuu ya Kilimo imezinduliwa rasmi. Mheshimiwa Rais, tunaomba tuingie ndani ya jengo kwa ajili ya